Usikubali kuwa copy. Hatari mojawapo ambayo lazima ujilinde nayo ni ile ya kujigeuza kuwa copy ya mwingine. Usisahau siku zote kuwa thamani yako iko kwenye upekee wako. Unaruhusiwa kujifunza kutoka kwa wengine, ila jizuie kugeuka na kuwa copy ya mtu mwingine. Kila unapofanana kila kitu na mtu mwingine, tafsiri yake umeiua thamani yako. Kwa nini wakuhitaji wewe copy wakati kuna original ambaye unamuiga na wanaweza kumpata? Hii ndio maana James Mason aliwahi kusema, imitation is limitation. Yaani kumwigizia mtu mwingine ni kujiwekea mipaka ya mafanikio yako. Kila unapojitengeneza kwa copy ya mwingine, unajitengenezea mipaka ya kufika mbali. Hii ndio maana watu wote waliojenga ushawishi na nguvu yao kwa sababu ya kufanana sura au sauti na mtu mwingine maarufu hawakuchelewa kupotea kwenye ramani. Huo unaweza kuwa mwanzo wa kukutambulisha, ila haiwezi kuwa ni nguvu ya kukupandisha juu zaidi. Lazima ujiongeze. Usiruhusu kumpenda sana mtu kukakufanya utake uwe copy yake. Kama watu wakikuona au kukusikia wanamuona mtu unayemuiga, tafsiri yake hawatakuhitaji wewe. Hapo utakuwa unamtangaza unayemuiga na haujitangazi wewe. Kumbuka, ulizaliwa original. Usikubali kuishi ukiwa copy. You were born original. Don't die as a copy. Una uzoefu wa mtu yoyote aliathiriwa na jambo hili? Wewe ninaamini kuanzia sasa utaishi ukiwa original na hautakuwa copy katika maisha yako. See you at the top.